Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Vyombo vya habari vya nchini Iran vimeripoti kuwa ubalozi wa Iran mjini Damascus umeshambuliwa. Video iliyochapishwa na shirika la habari la Kiarabu la Al Arabiya inaonyesha uharibifu wa sehemu ya nje ya jengo hilo, ikiwa ni pamoja na madirisha yaliyovunjika na vyumba vilivyovurugwa, huku karatasi zikiwa zimetawanyika kwenye sakafu. Picha pia zinaonyesha picha kubwa kwenye jengo la jenerali wa Irani Qasem Soleimani na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, wote wakiwa wamefariki, likiwa limeraruliwa na umati wa watu. Wakati hayo yakichomoza, inaelezwa kuwa waasi wameripotiwa kuachiliwa kutoka kwenye gereza maarufu la Saydnaya, gereza lililowahi kuelezwa na Umoja wa Mataifa kama machinjio ya binadamu, ambapo maelfu ya wafuasi wa upinzani wanasemekana kuteswa na kunyongwa humo. Maelfu zaidi wanaweza kuzuiliwa kwa sasa. HTS ilitangaza kwenye Telegram kwamba wafungwa wameachiliwa na kuita mwisho wa enzi ya ukosefu wa haki huko Saydnaya. Video ambazo hazijathibitishwa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuonyesha watu wakitoka nje ya jela. Chama cha wafungwa na waliopotea katika gereza la Saydnaya kilisema kuwa wafungwa walioachiliwa walikuwa wakielekea Manini, mji ulio karibu na Damascus. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.